Kuna ile pale unafahamika, unataka kumtumia mtu ujumbe wa sauti, lakini hautaki kujulikana kama wewe ndio umetuma huo ujumbe. Kwa unataka kuficha kodi, ujumbe ufike lakini asijulikane nani ameutuma. Basi hivi ndivyo unavyotakiwa kufanya, kuchange voice ili iende iza kama mtoto, kama mtu amelewa, kama msichana, vyovyote vile unavyopenda wewe, kama roboti. Unachotakiwa kufanya katika simu yako. Let's do this. Make sure umeshare video, umesave na kufollow account kwa techtake kama hizi. Kwenye Play Store yako download application inaitwa Voice Changer Boy to Girl, ifungue. Baada ya hapo itakuleta hapa. Alafu utaenda kwenye record change, unaweza uka text alafu ndio ipeleke kwenye audio au audio au my work. Mfano unaenda record change. Kwa hapo na record kama kawaida. Hey, mambo vipi? Nimewambia ukisikiliza hizi video make sure umefollow, umesave na kushare ili ziwafikie watu wengi. Mbona mfanye hivyo wakuu? Let's do this. Alafu ukimaliza unaenda unaisave hapa, unaenda kuchange na mweke nani hapa, unachagua aina ya sauti unayotaka. Mfano mimi naweka kama mtu aliyeelewa. Nikiplay itasikika hivi.
Hey, mambo vipi? Nimewambia ukisikiliza hizi video make sure umefollow na kushare ili ziwafikie watu wengi.
Kwa mtu akisikia hivi ajui kama wewe ndio umeituma, unakuwa umeficha identity yako. Zaidi unaweza ukaidownload afu ukashare.
Mbona mfanyi hivyo?